Lakini hana nyumba.
Diamond.
Hana nyumba Diamond. Huwezi kuwa na magari kama ya kifahari ukose nyumba.
Anasema magodoro tumeloweka maji. Sasa inanielimisha nini mimi magodoro wewe umeloweka maji? Yaani ni elimu gani? Yaani kuna mtu anasikiliza anataka aelimike kupitia wewe. Unamwambia magodoro umeloweka maji, anamuelimisha kitu gani? Mimi juzi kati alikuja mamangu nyumbani, ikawa inapigwa hiyo nyimbo ya Diamond. Sijui ilikuwa nyimbo gani? Mimi nimetoka nje.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana pewe sifa.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Salama kabisa. Kwema?
Kwema.
Bwana, mambo ni mazito kweli mtandaoni, mambo ya Diamond Platnumz Simba.
Tumeona.
Diamond bwana, anasemekana kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ameishiwa kabisa. Mtumishi wa Mungu, hebu tufafanulie hili. Je, wale ambao wanasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameishiwa, kuna ukweli ndani yake ama tu ni watu ambao wanaamua kumsema tu Diamond Platnumz kwenye mitandao?
Sio Diamond tu. Diamond, Harmonize wote wameishiwa.
Bwana we.
Wote wameishiwa. Kinachotokea ni laana. Na mara nyingi nishasema kwamba Diamond hawezi kuoa.
Diamond
hawezi kuoa.
Hawezi kuoa kabisa.
Diamond hawezi kuoa.
Bwana we.
Mke wake sasa ni mtu mmoja tu. Ni Zari. Mke ambaye anayemstahili ni huyu. Mke anayemstahili Diamond ni huyu kwa dunia nzima. Umeelewa? Ni Zari peke yake.
Mama Tiffah.
Mama Tiffah. Hakuna mwingine. Na wafu wasanii wa Tanzania nilichokiona kwamba sasa wameamua kusimama kwenye kiki za kuoa. Umeelewa? Kiki za kufanyaje? Kwenye kiki za kuoa ambazo zimekuwa ni batili sana. Ni batili, ni batili, ni batili sana. Hii imekuwa ni laana kubwa sana. Tumemwona hata Harmonize na anasema hivyo hivyo. Hey, Kajala nakupenda, I love you. Hey, hey, nakununulia gari, hey. Zote ni kiki. Hakuna, narudia tena, Diamond hawezi kuoa mwanamke yeyote zaidi ya Zari. Mimi ni nabii, nimesema mara nyingi, nashambuliwa, natukanwa, lakini huo ndio ukweli. Mwanamuziki kama yule dunia inamtazama. Unajua Diamond yupo kimataifa sana kuliko Harmonize. Harmonize hayupo kimataifa, hayupo kimataifa.
Harmonize
hayupo kabisa kimataifa. Ndio kwanza ameanza kuchupikia. Lakini Diamond yupo kinini? Kimataifa. Anaiharibu ndoto yake kuongea uongo. Na wasema hata anaenda kuoa na watu wote wanaona, wanadhibitisha hilo, afu mwisho wa siku hakuna majibu. Ni ujinga mkubwa sana.
Ile siku ambayo alisema kwamba anaenda kumweka wazi mpenzi wake na hakuweka wazi, inaleta manufaa gani ama athari gani kwake anazipata?
Athari nyingi sana. Anaondoa uaminifu kwa watu, anaondoa uaminifu kwa mashabiki wake, ambapo kuna wakati mwingine atasema jambo la maana, watu wataingia nini? Hawataitika. Na kama wataitika basi wataitika wale wenye akili za uongo uongo, mambo ajabu ajabu. Watu ni waombe sana wasifanye kiki kwenye mambo ya kuoa au kuolewa. Sababu taasisi ni Mungu mwenyewe anayesimamia, sio shehe, sio mchungaji, ni Mungu. Ache.
Watu wanajivunia uhai. Uhai unawapa watu jeuri.
Na sio uhai. Diamond apewe uhai na apewe uhai na apewe jeuri na uhai. Na zile senti alizonazo.
Zile senti zinampa jeuri.
Ya, sio uhai. Sababu uhai, mwenye uhai yupo. Sekunde tu mwanangu nyingi. Sekunde tu nyingi.
Sasa kwa nini wasanii wakubwa kama hawa wanakuwa wanapenda kiki mitandaoni? Inakuwaje hii au wameishiwa kitu gani?
Maono yameshakufa. Yeah. Maono yameshakufa.
Wale ambao wanasema kwamba Diamond kaishiwa wako sahihi.
Na waunga mkono. Sababu kama angekuwa sahihi asingetumia nguvu ya namna ile kuongea uongo. Kuongea uongo ni moja ishara kuishiwa. Yeah.
Tumeona Diamond Platnumz yuko Marekani anakutana na wasanii wakubwa. Tutegemee kumuona Diamond Platnumz anafanya collab na wasanii wakubwa wa Amerika.
Kufanya collab Diamond hilo ni kama kupuliza sisimizi. Umeelewa au kupuliza chai ya moto fafu kanywa. Hilo liko ndani ya uwezo wake. Yuko vizuri na ana nguvu nzuri, ila tuache uongo.
Basi.
Mwaka jana alienda Marekani akapiga piga picha na wakina Snoop Dogg, kuna Wiz Khalifa, lakini hatujaona kolabo yoyote. Je, safari hii tutegemee kuona picha kama zile za mwaka jana?
Hakwenda kwa ajili ya kufanya collab kipindi kile, alienda kwa ajili ya tours, kwa ajili ya kazi. Hakwenda kwa ajili ya kufanyaje, ya kwenda kuonyesha mambo fulani kule, kufanya collab. Alienda kwa ajili ya kazi. Na kwa mambo ya collab, mtu ukifika kila kitu unajua msanii kama Diamond anaishi kwa ratiba. Ratiba yake inasemaje? Kwa hiyo atafanya tu. Atafanya na wasanii wakubwa tu. Akina PDD, akina 50 Cent, atafanya nao. Na lazima afanye nao. Yeah.
Unaweza kuniambia wale wasanii wa zamani walikwama wapi na sasa hivi tunamuona Diamond Platnumz anasonga mbele?
Wasanii wa zamani ni sawa sana Bongo Movie. Ubinafsi ulikuwa ni mwingi. Hawakutaka wengine wafanikiwe. Wasanii wa zamani. Ndio maana mpaka leo hakuna utaanza wasanii wa zamani mwenye kibanda hamna. Si kama Diamond sasa hivi hapa. Diamond ni msanii mkubwa, lakini hana nyumba.
Diamond.
Hana nyumba Diamond.
Sana nyumba 120 na ngapi zile akasema?
Za wapi?
Alisema bwana kanunua hoteli.
Diamond si kama Zuchu tu. Zuchu tu sasa analipa milioni 40 nyumba. Milioni 40 unalipa nyumba, milioni 40 unalipa nyumba. Kama unapata milioni 40, kwa nini usanii? Kwa sababu hata hiyo nyumba ya nanili, hiyo nyumba ya hapa, umesema nyumba yake wapi hapa?
Si Mbezi.
Hapa mbele hapa si Tegeta hapa Mivumoni si wapi hapa? Sio nyumba yake Diamond.
Bwana wewe.
Sio, hiyo sio nyumba yake.
Hana nyumba.
Diamond hana nyumba hapa mjini.
Alisema kwamba ana nyumba 126.
Ziko wapi? Diamond nyumba hana. Diamond ni msanii mkubwa na ana nyota nzuri, lakini hana maendeleo.
Huyu Nyange.
Najua hata nimeshafikia hatua mpaka hata zile mali hata yale magari kwa nayo yananitia shaka.
Ile ni Escalade.
Yeah. Huwezi kuwa na magari kama ya kifahari ukose nyumba. Msanii mkubwa hana nyumba Diamond.
Inasikitisha hii.
Hana nyumba. Bahati nzuri unajua dunia ina siri. Zuchu mwenyewe kaja vizuri, kajisahau kwamba mama yake na maisha chini. Mama yake akaimba tarabu miaka nenda rudi, kaimba sana tarabu ya mama yule. Hakuweza kuinuka. Umeona vizuri? Sasa yeye amepata neema hiyo kupitia nani? Baadaye vitu vya msingi, amjenge mama yake hata nyumba ya maana. Unaenda kumnunulia mama yako kagari kana nisi kagari gani kani ndo zawadi. Mnunulie mama yako nyumba. Mimi na nyumba.
Una nyumba mjini hapa.
Na nyumba zile za kutosha. Umeelewa kwamba okay, ha. Huyu mchungaji vipi? Sasa wewe nyumba simame mjini, nitasimama.
Utasimama mtumishi.
Nasimama na nyumba.
Lakini sio Diamond.
Sasa Diamond hana nyumba.
Ni mkubwa.
Msanii mkubwa lakini nyumba hana.
Anajiita namba moja.
Sasa ni kweli msanii mkubwa, sikatai. Diamond ni msanii mkubwa na wala kamatiki, lakini tuone maendeleo ya muziki wako. Unajua Diamond, nyota ya Diamond, unajua nyota ya Diamond naifananisha nyota nani? Ya wachimbaji wa madini. Kwa tuko Shinyanga tuna migodi mingi sana, dhahabu, almasi, madini mbalimbali tunayo. Waliofanikiwa si wale wachimbaji, walioendelea ni wale wanunuzi. Ina maana ukiangalia wasaidizi wa Diamond utakuta wana maendeleo makubwa tu, mameneja wake, lakini maendeleo hana. Na jambo kuna wakati wa nyota kuzima, ndio maana kuna wakati mwezi unachomoza na mwezi unafanyaje, ikija jua inafanyaje, hata hapo ukiangalia hapo juu mwezi upo, lakini umezidiwa nguvu na nani? Na nyota. Na imezidiwa nguvu na nini? Na jua. Sababu jua ina mwanga mkali kwa nini? Wa mwezi. Ndio maana kaanza mwezi kutawala usiku na nyota na nyota usiku, na jua ni lini? Ni mchana. Kwa hiyo wakati nyota ya Diamond itafunikwa na ikifunikwa itaibika. Kwa hata maana Diamond kuna watu wanaweza wakawa wanamshika mkono sababu Diamond ana kitu. Nyota nayo, kibali nacho, lakini hajawekeza Diamond. Hajawekeza.
Inatia huruma hii.
Inauma. Ndio kwa sababu maandiko anasema hapa kitabu cha Mhubiri anasema ni balaa baya sana chini ya jua. Mtu ana mali nyingi, ukwasi na heshima, lakini hali katika hivyo. Fikia Tanzania hapa Diamond kupanga nyumba kweli?
Unalipa milioni 40 kwa mwaka ili iweje? Zuchu analipa milioni 40. Sasa Diamond milioni 42.
Kodi.
Milioni 42 Diamond analipa. Watu wakubwa kama wale. Kwa sababu unajua Diamond si mwanasiasa.
Ni mwanamuziki.
Mwanamuziki. Na pesa yake inaingia kwa njia nini? Ya muziki. Anajituma kweli. Sasa huyu hapaswi kuficha mali zake. Umeelewa vizuri? Hapaswi kuficha nini? Sababu anazipata kwa jasho lake. Atuonyeshe. Aonyeshe hati ya nyumba. Umepata vizuri? Aonyeshe. Hilo jambo akishaonyesha litaleta majibu. Hilo jambo akishaonyesha litaleta neema. Hilo jambo akishaonyesha litafungua milango. Hilo jambo akishaonyesha, umepata vizuri, watu watamwamini. Umepata vizuri?
Asipofanya hivyo hataaminika.
Nani atamwamini kama kwenye ndoa hapa amedanganya? Je, hilo jambo ni ngumu kuaminika.
Basi mtumishi wa Mungu, neno la mwisho kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, labda abadilishe kitu gani, aongeze kitu gani kwenye shughuli zake za muziki ambazo anazifanya?
Biblia inasema hivi, kila mtu na aseme kweli na jirani yake, aache uongo na apunguze uongo, na uongo hauna maana yote. Awe mkweli na jamii itamwelewa. Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka huyu mwanamuziki ambaye aliimba anachukua naweka watu kwa amekusikia na amekuelewa.
Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Asante sana. Lakini hana nyumba.
Diamond.
Hana nyumba Diamond. Huwezi kuwa na magari kama ya kifahari ukose nyumba.
Anasema magodoro tumeloweka maji. Sasa inanielimisha nini mimi magodoro wewe umeloweka maji? Yaani ni elimu gani? Yaani kuna mtu anasikiliza anataka aelimike kupitia wewe. Unamwambia magodoro umeloweka maji, anamuelimisha kitu gani? Mimi juzi kati alikuja mamangu nyumbani, ikawa inapigwa hiyo nyimbo ya Diamond. Sijui ilikuwa nyimbo gani? Mimi nimetoka nje.
PTV Tanzania.
Naangalia PTV Tanzania. Enjoy.